Haya ni Fima Cafe hapa hivi ndani ya Biashara Ward TV, ama ukipenda Fee the Vlogger. Tuko hapa hivi na msanii. Msanii unaitwa nani? Maloo.
Kwa majina ni Maloo.
Haya Maloo, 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 unapiga mziki. Tunasikia we ni msanii.
Yeah, mi ni msanii napiga ngoma zote fiti.
Hebu flow kidogo na uongeze sauti kiasi tuone.
Maopo alifika on top by newspaper tuko daily top. Nishaanza kupiga mashow na kau na need West Depot. Sili na kaka Willy mkikamwa tu but yo ni nomo. Mkiuta na dai Alvindo misi na time na end relation. A time ni party studio 24/7 na chase my up.
Hapo sawa, hapo sawa Maloo, Maloo.
Yeah.
Sasa Maloo, nikiuliza wewe unapigia wapi ngoma zako hizi?
Ngoma ni za It's Alan Music. Hapo hivyo hapa Shabab hapa. Karibu Shabab ukiteremka.
Okay, safi safi safi. Sasa uko na ngoma ngapi hivi?
Ndio nataka ni release kama kesho na release moja. Ndio na record moja.
Oh, una release na It's Alan Music.
Yeah.
Okay. By the way, It's Alan Music iko in collab with Biashara Ward TV. Kazi yetu hapa hivi ni kunurture talent, tunajaribu kunurture talent na hapa tuko na Beat ya Tero. Tuko na producer Beat ya Tero ambapo tumesema tuingie mitaani mitaani tuangalie talent, kwa maana chini hapa hivi kuna talent, lakini hawa vijana hawana watu wa kuwasukuma mbele.
Yeah.
Sasa tulikuwa tukiomba tukipata vijana hivi, tukipata wasanii, tukipata unaweza, tunakupeleka katika studio yetu ambayo ni It's Alan Music, ambapo tuko in collab with Biashara Ward TV. Tunaangalia talent, tukipata uko talented, tunakupeleka It's Alan Music, unafanya recording. Sasa wewe ulikuwa ukitaka kesho kurelease kama ngoma ngapi?
Kesho ni moja.
Oh, una release moja kwanza, lakini uko na kama ngapi hivi? Umeandika kama ngapi?
Nimeandika ngoma kadhaa zinaweza fika kaa 10. Yeah.
Oh, kwa hivyo ile style tunaweza pata ka album hapo.
Yeah, inaweza kuwa.
Hapo sawa Maloo, hapo sawa. Tuko hapo na Beat ya Tero. Beat ya Tero tunasema huyu kijana muweze kumshikilia au vipi?
You are watching Biashara Ward TV.